Ikiwa leo ni Jumatano ya Juni tarehe 21, 2023, karibu tuweze kupitia habari kubwa za magazeti na tuanze na gazeti la The Champions ambao nasema tetesi za usajili Ulaya ni kama kawa na kocha mpya Yanga anza na Mayele na apewa video za Morrison atoa masharti. Rasta wa Simba atoa usiku unene da. Simba wamfuata winga mtata huko Misri. Na Mayele asema nataka pesa kuhusu Yanga. Apishana na Nabi uwanja wa ndege da. Aha, mapya ibuka usajili wa Debaya. Na gazeti lingine, gazeti la Mwanaspoti amesema Enrique kutibua dili la Neymar Man United. Na siku 10 nzito Simba kambi ni Ulaya, usajili mpya kushtua Afrika. Azam yaifuata dawa Tunisia, afuata dawa Tunisia na kocha mmoja abaki Yanga. Mbeya City Mashujaa ni kivumbi. Hadithi usiku wa mauaji ni hatari inaendelea ya Saka apiga tatu England. Gazeti la Uelekeo Sport inasema RC Andegenye ayasema Kigoma kijengwe kituo cha michezo. Klabu ya Chelsea yasajili kinda wa euro milioni 60. Polisi Ufaransa wasaka waandaji wa Olimpiki za 2024 na nchi tano za fuzu AFCON 2024. Chama cha gofu chaja na programu maalum. Gazeti la michezo Zanzibar Leo nasema Mayele azungumzia hatima yake Yanga, ZFA Magharibi A kujenga ofisi. Himid Mao ahidi ushindi wa Taifa Stars. Serengeti Coast mabingwa Kaleti. Gazeti la Jamvi la Habari nasema walimu wapigwa panga Msimbazi. Wawili wapigwa panga Msimbazi. Hapa kuna picha hapa. Wenyewe wasema bado msimu ujao wanataka kuwa na kikosi bora. Diamond amesaini kukuza mziki wa Afrika Mashariki na kocha KMC atembeza mkwala wa maana. Yanga yafungukia ofa ya Fiston Mayele. Gazeti la michezo Nipashe nasema tangulia naja, Mayele aanika hatima yake, Mgunda anukia Simba Queens. Gazeti la ligi la ligi la Mwanahabari nasema ligi ya vijana under 20 kuanza leo Chamazi, TFF kuwachukulia hatua wanaokaidi adhabu za kufungiwa. Gazeti la michezo hili hili la Mwanahabari nasema mkutano mkuu wa wajumbe wa Yanga Sport Juni tarehe 24. Simba achana na kiungo Mnigeria Victor Akpan. Pep Guardiola amkataa Mbappe. Mkenda Cup yahitimishwa kwa kishindo wilayani Rombo. Gazeti la Wamachinga Sport nasema mashabiki kuingia bure kesho Sokoine Mbeya City na Mashujaa. Mayele alivyorejea Nabi alivyoondoka Yanga. Simba yaachana na beki Ivory Coast Ouattara. Na Diamond atoa kauli baada ya Zari na Tanasha kumchunia Father Day. Gazeti la michezo Habari Leo nasema Nabi kuibukia siku ya mwananchi, Msuva ajiweka msokoni. Filamu ya Idris Sultani kuzindua ZIFF. Gazeti la Uhuru unasema ukweli daima. Mayele atuma salamu. Mayele alishinda kiatu cha dhahabu katika michuano ya CAF Federation Cup. Na Novatus Dismas azikataa Simba Yanga Sport. Gazeti la Nipashe nasema wenye viwanda wakosoa tozo 8 bidhaa tumbaku, petroli na dizeli, vitenge na kanga, bia, saruji, uzi na pamba. Kibano chaja wanaochelewa kulipa mafao ya wastaafu. Mpina ambana Mwigulu matumizi ya trilioni 2.7. Gazeti la Tanzania Leo nasema Samia akosha wabunge na Namibia na serikali yasema hatutadharau maoni, ushauri uwekezaji wa bandari. Mipango wa miaka 10 uchumi wa kidigitali waja mbaroni kwa mauaji ya mpangaji mwenzake kisa 1000 ya umeme. Washangazwa na uwekezaji wa sekta ya afya. Gazeti la Mwanahabari nasema Mtaturu aipongeza serikali kwa kuendeleza kuboresha afya ya mfugo. Mpango asema serikali ya awamu ya sita ina dhamira ya dhati kuleta maendeleo kwa wananchi. Wasira Zitto washangaa wapotoshaji wa bandari. Majaliwa asema hatutadharau shauri, maoni na maeneo wenye hofu kuhusu bandari. Serikali kuja na mpango 10 kuboresha uchumi wa kidigitali nchini. Gazeti la Wamachinga asema hatutadharau ushauri wenu. Mradi wa Rise chini ya TARURA sasa kuboresha barabara vijijini. Wagombea udiwani Chadema watimkia ACT Wazalendo. Majaliwa asema maoni ya wenye hofu kuhusu bandari yafanyiwa, aagiza watendaji serikalini kuacha kuwa vikwazo kwa wawekezaji.
Gazeti la Habari Leo nasema Majaliwa asema tutazingatia ushauri bandari. Msuya asema ndoto za Nyerere zimetimia. Gazeti la Jamvi la Habari nasema rushwa nje nje, chama cha walimu Tanzania. Gazeti la Uelekeo linasema magofu ya kale Kilwa ya waduaza watalii, mageuzi ya Samia sekta ya utalii. Wajili wasiowasilisha michango ya NSSF na PSSF wakaliwa kooni. BOT ya kumbushia katazo la matumizi ya dola nchini. Tume ya uchaguzi NEC ya wafunda wasimamizi wa uchaguzi. Gazeti la Mwananchi linasema bajeti bado moto, mpango wa taifa uchumi kidigitali mbioni, serikali yazidi kujibu hoja sakata la bandari DP, mke alivyopoteza haki kwa kubadili jina la baba. Gazeti la Zanzibar Leo linasema ndoto kuifungua Pemba yatimia, fedha ujenzi wa ndege zapatikana. Tinubu afuta kazi wakuu wa usalama, BOT yatoa angalizo matumizi ya dola nchini. BLW uchumi wa bluu kuipaisha Zanzibar. Gazeti la Majira linasema ujenzi wa reli SGR mbioni kukamilika. Chongolo akerwa kusuasua kwa miradi maji Chemba. Gazeti la Nipashe kibano chaja wanaochelewa kulipa mafao. Mauaji dada wa bilionea Msuya, mshtakiwa alibadili nguo kabla gwaride la utambulisho. Gazeti la Tanzania Leo nasema Samia akosha wabunge, magazeti tumeshapitia. Raia Mwema anasema Rostam Mbowe hapatoshi. ACT yafukua makaburi Zanzibar, uwekezaji bandarini msiogope. Hili ni gazeti la Raia Mwema ambalo linanipa nafasi ya mimi kuweza kumaliza magazeti ya leo. Naitwa Jason Paul, tukutane muda na saa mwingine. Usisahau kusubscribe, comment yako ni ya muhimu.